Katika eneo hilo la mawanda ya kazi katika eneo la kituo cha mabasi kuna mgawanyo wa maeneo yenye huduma katika mradi huu. Eneo la kwanza kuna sakafu ya pili ya ardhi kwa maana basement, ambayo ni ina sehemu ya maduka ya biashara na shopping malls. Lakini kuna eneo la sakafu ya kwanza chini ya ardhi, hiyo ni kwa ajili ya huduma ya mabenki, maduka ya biashara na maegesho ya magari madogo. Na eneo jingine ni sakafu ya usawa wa ardhi, ni eneo la maegesho ya mabasi na kuingia abiria. Eneo jingine ni sakafu ya kwanza ya juu kwa maana first floor, ni eneo la mapumziko ya abiria, migahawa na nafasi za kupangisha maduka. Eneo jingine ni sakafu ya pili ya juu ya ardhi, ina nafasi ya kupangisha maduka na ofisi ya mabasi. Na eneo jingine ni sakafu ya tatu ya ardhi ambayo ina miundombinu ya kuhudumia jengo kama mashine mbalimbali, matenki kama ilivyoainishwa hapo, na jengo la utawala ambalo lenye nafasi ya kutoa huduma mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una gharimu bilioni 50.9 na ulianza tarehe 11 Januari 2019 ukitarajiwa kukamilika tarehe 30 Novemba 2020. Aidha, halmashauri ya jiji katika mradi huo ilikuwa imechangia kwenye mapato yake ya ndani kiasi cha bilioni 19.1 kwa ajili ya kugharamikia fidia za wananchi walioendelewa katika eneo hilo. Na ujenzi kama nilivyoeleza pale awali unatekelezwa na Hainang International, lakini yupo mtaalamu mshauri Alu Build Environment Consulting Company. Na yako maeneo mbalimbali kwa mujibu wa taarifa tulizowasilishwa, ambapo ni utekelezaji wa mradi kwamba kuna ujenzi wa eneo la kuegesha taksi, bajaji na bodaboda, lakini kuna ujenzi wa barabara ya kuingia magari kwenye maeneo ya maegesho ya magari madogo, ujenzi wa maegesho ya mabasi, uwekaji wa dari kwenye sakafu ya tatu katika jengo la abiria, ufungaji wa viyoyozi jengo la utawala na shopping mall, ujenzi wa ukuta wa nje yenye umbali wa mita kama 400, ufungaji wa lift kwa maana escalator kwenye jengo la abiria na jengo la utawala, na ukamilishaji wa mfumo wa maji taka katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo kazi ambazo zinaendelea ikiwa ujenzi wa daraja yenye thamani ya bilioni 3.6 na ujenzi wa overnight parking pamoja na ujenzi wa barabara ya kuingia katika eneo la kituo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako manufaa mengi ya mradi ikiwepo kutoa ajira kwa wataalamu na mafundi mbalimbali, lakini kuongeza malighafi, matumizi ya malighafi mbalimbali pamoja na kuongeza mapato kwa wachimbaji na wasafirishaji wa madini ya ujenzi kama mchanga, kokoto na vitu kama hivyo.
Taarifa kuhusu wapangaji wa ofisi katika kituo cha mabasi cha Magufuli ina utofauti. Kitabu cha taarifa ya makabidhiano kinaonyesha kuwa wapangaji waliolipia ni 58. Taarifa za manunuzi zinaonyesha wapangaji walikuwa 64. Na meneja wa kituo cha basi cha Magufuli ameeleza kuwa wapo wapangaji 85 waliolipia. Kamati naomba, yani kamati ya fedha hiyo, kamati naomba ofisi ya katibu tawala wa mkoa ijiridhishe na taarifa hizo ili kuondoa mkanganyiko uliopo. Taarifa za hali ya ujenzi wa kituo cha Magufuli zioneshe hali halisi, kwani taarifa iliyokabidhiwa inatofautiana na hali halisi site. Kamati ya fedha inaomba ufafanuzi toka ofisi ya katibu tawala wa mkoa juu ya deni la shilingi milioni 560 la PSSF. Aidha, ufafanuzi huo uendane na nyaraka.
Kuhusiana na wapangaji wa mkataba, wapangaji na mikataba, kama mtakumbuka, tumekuwa tunatangaza sana kwenye vyombo vya habari Juu ya wale ambao walipata nafasi za upangaji kwenye stendi yetu kituo cha Magufuli. Bahati mbaya sana, kama tulivyosema, imekuwa ni changamoto kwa maana ya kwanza hatuna hata simu zao, tuna majina, orodha na eneo. Kwa hiyo the only means tunaweza kutumia ni kutangaza kwenye vyombo vya habari na wakati mwingine kutangaza kwa kubandika, lakini bado hawatani tulivyokuwa tunategemea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kuanzia leo tukishawasilisha hii taarifa, baraza lako mwishoni linaweza likatupa muda kwamba tutangaze kwenye vyombo vipi kwa muda upi, ili hata kama hawatatani basi tukichukua hatua halmashauri isije kaingia kwenye matatizo, kwa sababu na sisi tunaona tunapoteza, lakini tunapopoteza tayari kuna watu wanaonyesha interest ya kupanga kwenye hayo maeneo ambayo hayana wapangaji. Changamoto tunayopata kwa wale walioomba biashara za maji, soda, biskuti, hizi bites bites hizi, wengi ni kama wanarudi nyuma baada ya kuona wale wavamizi ambao wako pale chini, wanaona kama wakiingia kwenye hayo maeneo ya biashara hawatatengeneza faida kwa sababu walioko ndani ya kituo hawalipi ushuru wowote. Kwa hiyo naamini kuanzia leo tunaanza sasa kupata forum ya kukubaliana kama halmashauri nini kifanyike ili tuweze kumaximize nafasi tulionayo kwenye stendi hiyo. Kwa maana ya mikataba, ilikuwa last week tusaini mikataba, lakini pia tulipata changamoto ile tuliyoieleza ya idadi ya waliolipia jiji by then. Nyaraka ni nyingi, nyingine zimefungwa kwenye maboksi. Kwa hiyo tunaendelea kuchambua na kujiridhisha na kupita kwenye akaunti yetu, kwa sababu wengine wana claim wamelipa kwetu. Ni kweli kuna wanne tayari tumewakuta wamelipa kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo tumekubaliana kesho tutakutana na wale wapangaji wa kwanza wa ofisi za mabasi ambao wengine walishapewa barua kwamba ofisi zao ziko tayari. Na katika mkataba wetu wa awali tulikuwa tumetoa provision ya kuanzia miezi 3, yani ni mwaka, upangaji utakuwa wa mwaka mzima, lakini payment ni kuanzia miezi 3 na kuendelea kwa wale ambao wana uwezo.
Julai 3 mwaka huu 2021.